Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, wastahili kutukuzwa wewe, Mungu wa yote, uliye Bwana juu ya vyote. Unaoyataka wayanena, na yale uyanenayo ndiyo yaliyo mapenzi yako makamilifu. Kwa mara nyingine tena twapondeka mioyo yetu kwako wewe, wewe ambaye ndivyo ulivyonena. Moyo ule uliovunjika na kupondeka mbele zako kamwe wewe hautaudharau. Acha alasiri hii ya leo iwe kwa ajili ya msikilizaji huyu tena. Usimpite, e Bwana, usimpite. Yatende mapenzi yako makamilifu pande zote za maisha yake. Mpe kuona uso wako, Mungu ambaye wakutafutao wanakuona. Mpe kuona mkono wako utakaokuwa dhahiri pande zote za maisha yake. Baba, tangu mwanzo wa kipindi hiki, tumia kinywa hiki cha udongo ulichokiumba kwa kusudi la kupitisha yale yaliyo ya kiungu. Litukuze jina lako katika maisha ya kila aliye chini ya uvuli wa sauti ya nguvu katika neno alasiri hii, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Ninakusalimu mpendwa msikilizaji wa Wapo Radio katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mimi ni ndugu yako Bishop Dr. Manasseh DM wa ENCC Mji wa Bwana pale Mbezi kwa Msuguri, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Ni uzuri ulioje Hebron Media na ENCC kupitia Nguvu Katika Neno tunakuja kupitia mawimbi ya Wapo Radio, na hivi ndivyo tunauona wema wa Mungu katika maisha yako tena na tena. Hivi ndivyo ambavyo Mungu hakutunyima yaliyo baraka. Hivi ndivyo Mungu ambavyo hakutuacha bila ya utele wa shuhuda zake zilizokuu. Wewe ni mmoja wao, na baraka yako kamwe isitereze mikono yako. Nakumbuka vema juma lililopita, kwa wale ambao ulinisikia au wale ambao mnatufuatilia katika social media platforms, ni Bwana nifungulie mlango au nifanyie mlango ulio wazi. Na leo hii nataka kunena nawe juu ya kile ambacho ni kuruhusu mkono wake kuingilia kati, kwamba Bwana ingilia kati maisha yangu. Ndiyo maombi pekee unayohitaji kuyaomba na kuruhusu Mungu aingilie kati maisha yako. Vivyo usisahau majuma mawili yajayo, juma lijalo linapopita, tunaingia katika juma letu la jiwe limeviringishwa. Naam, jiwe linapoviringishwa milango inakuwa wazi. Yote tunayoyaomba kutokea katika familia ya Mji wa Bwana mwezi huu yanazingira na kuzunguka kwenye mlango kuwa wazi na mapito yako yasifungwe. Janga lile la mtu anayeishi maisha ya milango iliyofungwa kamwe lisiwe fungu lako, bali ukaone milango yako kuwa wazi, mbingu iwe wazi kwa ajili yako na maisha yako yakauone wema wa Mungu. Naam, utafanya vema kabisa. Usiwasahau wale unaowapenda, wale ambao unajua kabisa nguvu katika neno iko tayari kabisa kugeuza na kubadilisha maisha yao katika umilele. Wapigie, watumie ujumbe, wataarifu, wafuadie ujumbe huu. Na hivi ndivyo ambavyo Mungu hataisahau ijara yako wewe. Na twende tusome andiko kutoka mahala pa kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 15. Huu unaitwa wimbo wa Musa, na siku ile ya mwisho pale mbele ya Yesu Kristo tutaimba wimbo wa Musa na mwana kondoo. Ni wimbo unaomtukuza Mungu baada ya Mungu kuingilia kati katika kuwagharikisha wa Misri na jeshi lao lote, katika sura ya 14 ya kitabu cha Kutoka. Na huu wimbo nataka nisome mstari mmoja tu wa 11 wenye maneno haya: Ee Bwana, katikati ya miungu ni nani aliye kama wewe?
Ni nani aliye kama wewe kati ya miungu? Ni nani aliye kama wewe, mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa zako, atendaye maajabu, mwenye kuogopwa katika sifa zako, atendaye maajabu. Mungu ni Mungu mwenye kuogofya, matendo yake ni ya ajabu, utakatifu wake hauneneki ukamalizika. Hata hao wanaomtazama uso wake kama malaika wale wanaotokea katika Isaya sura ya 6, namna ambavyo wanafunika nyuso zao wanapoutazama utakatifu wake, wanapaza sauti zao, hata kizingiti cha hekalu la mbinguni kinatikisika, wakisema, mtakatifu, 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 Bwana Mungu mwenye enzi, wewe uliyekuwako, wewe uliyeko na utakaye kuja mfalme. Huyu ndiye Mungu wa kuingilia kati ninayenena habari yake. Mungu atakayeingilia kati maisha yako leo hii. Mungu unayemuhitaji tena na tena, maana maisha ya mwanadamu yamejawa na mengi ambayo hayana majawabu katika mwanadamu mwenyewe, hata Mungu aingilie kati. Katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 20 tunasoma habari ya mataifa matatu yaliyokutana pamoja ili yaweze kuikabili Yuda chini ya mfalme aitwaye Yehoshafat. Watu wa Moabu, watu wa milima Seiri na watu wa Amori walizunguka taifa moja dogo la Yuda. Na Yehoshafati mfalme akaita Israeli yote, wakafunga, wakaomba, naye akaomba maombi ya sala iliyokuwa ndefu katika sura hiyo, akisema: E Bwana, sisi hatuna uwezo juu ya jamii hii kubwa inayotuzunguka, lakini wewe ndiwe Mungu wetu uliyetutoa Misri kwa mkono wa uweza na wa nguvu, ukatuleta katika nchi hii, ukawapa baba zetu iwe milki yao. Na hawa wanaotuzunguka leo hii wametuzunguka ili watutoe katika nchi uliyotupa sisi. E Bwana, kwa maneno mengine Yehoshafati ananena, E Bwana, ingilia kati. Na siku ile kwa maneno ya Azaria mwana wa Oded ndivyo neno la Bwana likaja na kusema, usiogope e Yehoshafati, na ninyi Yuda yote na Yerusalemu, maana vita si yenu, Bwana mwenyewe atapigana. Hamna haja ya kupigana katika vita hii. Twaeni nyenzo za sifa na kuabudu, twaeni tarumbeta, twaeni waimbaji, mhimidini yeye, mkaimbe mkisema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema na fadhili zake ni za milele. Hiyo tu ilitosha, na adui zao wakageukiana, wakaangamizana. Na siku ile bonde la vita, Yehoshafati akaliita jina lake kuwa bonde la baraka. Na nena na maisha ya mtu ambaye Mungu huyu ataingilia kati maisha yako, na jina la maisha yako likageuzwe leo, nawe upewe jina jipya la baraka, jina jipya la ushuhuda wako, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Ndivyo ilivyotokea katika Wafalme wa Pili sura ya 7, majira na nyakati ambazo mfalme wa nchi, taifa lile la Samaria, alikuwa amevaa vazi lililo zuri kwa nje, lakini ndani yake amevaa magunia, amevaa tayari kujiandaa kwa maombolezo. Akalia mwanamke mmoja kutoka nje ya ukuta, nisaidie e bwana wangu mfalme, nisaidie. Naye mfalme akasema, nikusaidie yepi? Ya sakafuni au ya shinikizoni? Shinikizoni kunapatikana divai, yani vinywaji.
Sakafuni inapatikana nafaka, yaani chakula kama ngano, shairi na kila namna ya nafaka. Akamwambia, Bwana asipokusaidia mimi nitakusaidia nini? Mfalme alijua kama Mungu hamsaidii mwanadamu, mwanadamu hawezi kukusaidia wewe chochote, hawezi kugeuza chochote cha maisha yako. Ndivyo mwanamke huyu akanena. Mwanamke huyu tulipatana mimi na yeye jana, ya kwamba tule watoto wetu. Tumekula mwanangu jana, na leo ilikuwa ni zamu ya sisi tule mtoto wake. Lakini tazama, amemtorosha mwanawe, amemficha, hatujui yuko wapi. Sihitaji ya shinikizoni wala sihitaji ya sakafuni. Nataka utumie uwezo wako kumshurutisha mwanamke huyu amlete mwanawe, tumle kama tulivyokula wa kwangu. Mfalme akararua vazi lililo zuri la kifalme saa ile, akabakiwa akiwa na mavazi ya magunia. Hii ikadhihirisha namna ambavyo mfalme alikuwa yuko tayari, anatarajia maombolezo. Nanena na maisha ya mtu ambaye nje watu wanakuona unapendeza, lakini ndani yako una fedheha, una uchungu, una machozi, una maombolezo. Nanena na mtu ambaye watu wanatamani maisha yako, wakisema tunatamani tungekuwa yeye, tunatamani tungekuwa kama alivyo. Na wewe mwenyewe unatamani kaburi lingekuhifadhi likufiche kutoka mahala pa yale yaliyo uchungu wako. Mungu wangu ataingilia kati jioni hii ya leo, ataingilia kati maisha yako na maisha yako yaondolewe kutoka mahala pa mtu aliyetatanika, haeleweki kama anachocheo afurahi au aomboleze, haeleweki kama ana nguvu na majawabu ya kuwasaidia wengine au yeye mwenyewe ndiye wa kusaidiwa kuliko wengine. Na mfalme siku ile alipaza sauti yake akisema, yatosha. Kwa nini kumngojea Mungu? Nitakwenda na kuondoa kichwa cha Elisha mwana wa Shafati, kwa kuwa yeye ni sababu ya haya yote. Elisha hakuwa sababu ya haya yote. Ni kwa sababu huyu mfalme alikuwa ametengwa na mtumishi wa Mungu, hakuwa na mahusiano nayo yaliyokuwa safi. Na tazama, siku ile kwa neno la Elisha Mungu aliingilia kati pale aliponena, kesho panapo majira kama haya ndipo unga mzuri wa shairi na unga mzuri wa ngano utauzwa kwa shekeli 2 tu katika malango ya Samaria. Hiyo ilikuwa ni kuingilia kati kiungu, na Mungu akageuza umateka wa taifa lote. Katika sura ile ya 7 inatueleza kulikuwako na wakoma wanne nje ya malango ya Samaria, nao wakajiuliza maswali ya watu wenye akili timamu. Tukikaa hapa tunakufa, tukiingia mjini tutakufa, maana kuna njaa. Lakini pale katika kambi ya Washami wana chakula, na twende. Wakituua tutakuwa tumekufa, maana hata hivyo hapa tunakufa, lakini wakituhifadhi tutakuwa hai. Nao walipokuwa katika safari wakienda, Mungu alitenda yaliyo ya muujiza. Miguu yao ikatoa mvumo wa sauti ya magari ya farasi na majeshi yenye nguvu ya farasi. Washami wakakimbia, wakaacha ngano, wakaacha hazina, wakaacha utajiri wote. Ndipo kwa masaa 24 Mungu aligeuza umateka wa taifa lote. Na nena kugeuzwa kwa umateka wa taifa, ndivyo ambavyo atageuza umateka wa familia yako, ndivyo atakavyogeuza umateka wa maisha yako mwenyewe. Masaa 24 yaligeuza umateka wa taifa. Acha kwa dakika 2-3, kwa saa hii moja, Mungu akupe wewe majira na nyakati zitakazonenwa maisha yako yote kwa fahari. Ndivyo mstari wa 11 tuliousoma kitabu kile cha Kutoka 15. Nani aliye kama wewe, e Bwana? Katikati ya miungu nani afananishwe na wewe? Unayeogofya katika sifa zako na matendo yako ya ajabu.
ndiyo uyatendayo. Hapa aliingilia kati Wamisri waliokuwa wamejihami kwa kila namna ya silaha zenye nguvu na majeshi ya farasi, wakiwaandama watu wasio na silaha yoyote walioenda kwa miguu. Mungu aliingilia kati. Bahari iliyokuwa mpenyo kwa wengine ndiyo iliyowameza adui zao. Na nena na maisha yako jioni hii ya leo, acha maisha yako yawe ni maisha yaliyokutana na Mungu wa kuingilia kati. Inagharimu kumchokoza kwa namna fulani Mungu aingiliaye kati ili apate kuingilia kati. Lakini kabla ya hapo, inamaanisha nini Mungu kuingilia kati? Jambo la kwanza, inamaanisha ni pale ambapo Mungu anafanya tembeleo la ghafla na kugeuza hali ya mambo ambayo inakupa wewe changamoto. Anafanya tembeleo la ghafla na kuigeuza hali ya mambo ambayo kwa hakika ndiyo changamoto ya maisha yako. Mungu na akufanyie wewe tembeleo la ghafla. Unangoja kupata mtoto, tembeleo la ghafla lije juu yako. Unangoja kupata mpenyo ule wa kifedha, tembeleo la ghafla likujilie. Unangoja kupata mkataba ule, tembeleo la ghafla likujilie. Unatarajia kuvuka salama katika masomo haya, tembeleo la ghafla likujilie. Hivi ndivyo Mungu anavyoingilia kati. Jambo la pili, inamaanisha nini kwa Mungu kuingilia kati? Ni pale ambapo Mungu anachagua kukupigania, yani kupigana kwa ajili yako, na adui zako wakapambana wao kwa wao, wakaangamizana wao kwa wao. Hii inasikika vema kama siku zile za Yehoshafat na majeshi ya mataifa matatu yaliyomkabili. Ni pale Mungu anapochagua kuwa upande wako, naye akapigana kwa ajili yako, na hao wakuchukiao, adui zako, ikiwa ni kwa magonjwa au ikiwa ni kwa mapepo wachafu, ikiwa ni kwa uchawi au ikiwa ni kwa hila ya kalamu au visa vya pigo la ulimi, Bwana ananena anapoingilia kati maisha yako, anageuza yale yaliyokusudia kukumeza na kupambana nawe, yatakulana yenyewe, yataangamizana yenyewe, yakamalizana yenyewe. Mungu huyo na aingilie kati maisha yako alasiri hii ya leo katika jina la uweza la Yesu Kristo. Inamaanisha nini Mungu kuingilia kati? Jambo la tatu ni pale ambapo Mungu anatenda kwa ajili yako kwa mkono wake wa uweza, kuingilia kati na kutenda kwa niaba yako yeye mwenyewe moja kwa moja kutoka mbinguni. Mpendwa msikilizaji, ziko namna ambazo Mungu huwa anaingilia kati katika maisha ya watu. Mungu huweza kuingilia kati yeye mwenyewe anapotenda jambo kwa mkono wake moja kwa moja, kama ambavyo alitenda katika Wafalme wa Pili sura ile ya 7. Wakoma wanaenda, wala hawakuwa wanafanya maombi, wala hawakuwa wanaimba, wao walikuwa wanaenda kusarenda kwa adui zao. Mungu mwenyewe alichokitenda anaelewa. Hata mvumo wa majeshi ya vita ukasikika katika kambi ya Washami. Ndivyo ambavyo Mungu anapoingilia kati, wanaokuwinda nyakati za usiku anaingilia kati kuwatawanya. Wanaokuwinda mahala pa kazi anaingilia kati kuwatawanya. Wanaokuwinda mahala pa makao yako anaingilia kati mwenyewe kuwatawanya. Mungu Huchagua kuingilia kati mwenyewe kwa mkono wake kutokea patakatifu pake mbinguni, naye akatawanya yale yanayokukabili. Nne, inamaanisha nini Mungu kuingilia kati? Ni pale ambapo Mungu anachagua kuingilia kati kupitia malaika wake. Ndiyo, moja ya siku Petro mtume alikuwa yuko gerezani katika Matendo ya Mitume sura ile ya 12. Yuko gerezani naye amelala, amefungwa minyororo katikati ya askari wawili huku na kule, na amelala katikati yao. Mkono wa askari, mkono wa askari, na mkono wa Petro na mkono mwingine wa Petro. Ni malaika wa Mungu aliyeingia katika gereza hili akamtoa Petro katika gereza hili. Ndivyo ambavyo mkono wa Mungu huingilia kati kwa namna ambayo anaruhusu malaika wake kuwalinda, kuwazungukia, kuwatetea wale wote wanao urithi wokovu. Kizazi cha sasa kinasikia kukaa mbali na huduma ya malaika kwa sababu tu hawatambui kwamba kila ambaye Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu wanajihusisha na maisha yake, malaika hawawezi kujiepusha na maisha ya mtu huyo. Mungu na afanye harakati za malaika wake kuto kukoma pande zote za maisha yako katika jina la uweza la Yesu Kristo. Tano, inamaanisha nini Mungu kuingilia kati? Inamaanisha pale tu ambapo Mungu anaingia kutenda yale yasiyokuwa ya kawaida, yale yaliyo ya kushangaza kwa namna ambayo haikutarajiwa, yasiyokuwa ya kawaida, yale yaliyo ya kushangaza, the unusual and uncommon, kwa namna ambayo haikutarajiwa. Haikutarajiwa. Ndiyo, huwako nyakati ambazo kama nilivyonena juma lililopita, unakuwa na matarajio, na matarajio mara nyingine huwezi kuyamiliki kama ulivyoyatarajia. Lakini huja nyakati ambazo Mungu hutenda yale ambayo hayakutarajiwa. Nani angetarajia kwamba mwanamke mrembo aitwaye Vashti moja ya siku atafanya makosa yatakayomuondoa kuwa malkia ili Esther aje akae mahala pake? Ni Mungu aliyeingilia kati. Alijua majira yanakuja ambayo hiki kiti cha malkia kinamhitaji Esther kwenye kiti cha enzi. Ni nani aliyejua ya kwamba nyakati zinakuja ambazo Hamani atakula kiapo cha kuwaangamiza Wayahudi wote? Naam, miaka mingi iliyopita Mordekai alikuwa amefanya vema, hakulipwa ujira wake. Na majira hayo Mungu alipoingilia kati kwa namna isiyoweza kuelezeka, yule yule Hamani aliyetazamiwa kumwangika Mordekai ameandaa tayari na mti wake wa dhiraa 50. Na tazama, siku ile yeye ndiye aliyeulizwa atendewe nini mtu yule ambaye mfalme anataka kumheshimu. Naam, alitoa maelezo ya kina yaliyopelekea kumwinua Mordekai. Ni kwa namna isiyotarajiwa, kwa namna ya kushangaza, namna isiyokuwa ya kawaida. Mungu na aingilie kati maisha yako, aingilie kati maisha yako katika jina la uweza la Yesu Kristo. Sita, inamaanisha nini Mungu kuingilia kati? Ni pale ambapo Mungu atakutendea muujiza wakati unapokuwa umekata tamaa. Wewe umekwisha kukata tamaa, wewe umekwisha kuachana na matumaini na juhudi yako, na tazama, ndipo Mungu anakuja ili apate kukutendea kwa muujiza. Kuna moja ya nyakati ambazo amekuja huyu binti Ni binti ana ndoa iliyo mpya, naita ndoa mpya, lakini ilikuwa na miaka 2, lakini hawajapata mtoto. Naye ananieleza ya kwamba ni miaka 2 sasa imepita, hatujapata mtoto. Nami nikaomba pamoja naye, nikamwambia amini Mungu atakupa mtoto. Naye alirudi juma jingine akaniuliza kwa mara ya pili, unadhani itawezekana kweli? Ni miaka 2 imepita. Nikamwambia binti yangu, hapa yuko mtu alikaa miaka 15 ana mtoto. Hapa wako watu kadhaa wamekuwako na miujiza kukaa katika ndoa miaka 8. Hapa yuko mtu ambaye amekaa bila mtoto kwa miaka 5. Zineni habari ya miaka 3 na miaka 2 ambao shuhuda zao wakitaka waseme, wakitaka wasiseme. Mungu huyu hana upendeleo, atakukumbuka na wewe. Na miezi 2 baadaye alikuja akishukuru na kusema ni mjamzito kwa miezi 2. Wakati akiwa ameondoka bado aliendelea kutuma jumbe akiuliza, inawezekana kweli hii itendeke? Ni mtu ambaye umekata tamaa, ni mtu ambaye hutaki tena hata kutiwa moyo wala kuelezewa kwamba hii inawezekana. Hapo ndipo wakati ambapo Mungu anatenda yale ya muujiza ambayo wewe umeyakatia tamaa. Huko ni kuingilia kati, Mungu anakoingilia kati. Na saba, inamaanisha nini kwa Mungu kuingilia kati? Ni pale ambapo Mungu anatembea kwa mawimbi yatakayomthibitisha ya kuwa yeye ni El Shaddai, yaani ni Mungu atoshaye kwa hali zote, kwa mambo yote, kwa hali zote, kwa mambo yote. Wewe umepoteza baba, wewe umepoteza mama, wewe umepoteza mke, wewe umepoteza mume, wewe umeondokewa na watoto, wewe umepoteza kazi au umepoteza nyumba ile. Yeye ni El Shaddai, anatosha kwa hali zote na kwa mambo yote. Anapoingilia kati, na awe Mungu toshelevu aliye jawabu la mambo yote kwa hali zote. Umepoteza documents, umezuiliwa, wamekuzulia kesi ambayo kwa hakika ni dhuluma na ulaghai na uongo. El Shaddai na awe Mungu atakayeingilia kati maisha yako katika jina la uweza la Yesu Kristo. Ni wakati gani unahitaji Mungu aingilie kati maisha yako? Ni wakati gani unahitaji Mungu kuingilia kati maisha yako? Jambo la kwanza ni pale ambapo maisha yako yana mambo unayokabiliana nayo, nayo ni tatizo ambalo limekosa majawabu kwa namna ya kibinadamu. Ni tatizo ambalo limekosa majawabu kwa namna ya kibinadamu. Mfalme akasema, kwa nini kumgoja Mungu tena? Naenda kuondoa kichwa cha Elisha mwana wa Shafat. Wakati mfalme mwingine akasema, E Mungu, hatuna uwezo juu ya jeshi hili kubwa linalotuzunguka. Wewe ndiwe Mungu wetu, nao wamekuja kutuondoa katika nchi uliyotupa kuirithi. Yule aliyelia kwa Mungu, Mungu aliingilia kati kwake, na huyu mwingine alichagua kwenda kuondoa kichwa cha nabii akidhani ndiyo jawabu. Siku ile nabii alimpatia jawabu asilolitazamia. Je, ni jambo lolote linaonekana imeshindikana? Wamejaribu kuingilia ndoa yako, ikiwa ni wale wa pande za ndugu zake, wale wenye mamlaka serikalini, wale walio na mamlaka za kiroho, nawe umekunja mikono, inaonekana imeshindikana. Acha Alasiri hii leo yawe ni majira ya Mungu kufanya tembeleo, aingilie kati. Naam, aingilie kati katika jina la uweza la Yesu Kristo. Pili, ni wakati gani unahitaji Mungu aingilie kati? Ni pale tu ambapo madaktari wamekukatia tamaa, wamekukatia tamaa. Matabibu wamefanya kila wanalojua kulitenda, nao wamefika mahala ambapo ni dhahiri ya kwamba mikono yao, fahamu zao hazina majawabu. Na nena nawe mpendwa msikilizaji, Mungu huyu tunayemtumikia, sehemu ya jina lake ni Jehova Rafa, Bwana Mungu atuponyaye. Jangwani Israel hawakuwa na matabibu, na hata wangekuwa na matabibu hawangekuwa na vifaa, hawangekuwa na madawa. Kwa miaka 40 aliwatunza. Mavazi ya miili yao pia hayakuchakaa, viatu vyao havikuchakaa, miguu yao haikuvimba katika safari ya jangwa. Hii ni kwa sababu Mungu aliachilia hiyo divine immunity, aliwapatia chanjo ambayo kwa chanjo hiyo magonjwa yalikufa yalipogusa miili yao. Hii ndiyo sababu katika majira haya dunia ikiwa imetatanika sana kwa sababu ya kuwako kwa virus ambao wale wa zamani hawajapata majawabu ya hakika, wameinuka wapya wanaotatanisha na kusumbua kuanzia hali ya uchumi, mahusiano na matumaini ya kila idara ya maisha ya mwanadamu. Na kuna wengine wapya zaidi wanaendelea kunenwa kila juma kwamba hao ni hatari na vile na vile. Anabaki kuwa yeye ni Jehova Rafa, ndiye Bwana Mungu atuponyaye. Anabariki chakula chetu na maji yetu na kuondoa ugonjwa katikati yetu, wala yeye hataweka magonjwa yoyote ya Kimisri juu yetu. Yeye ni El Shaddai, yeye ni El Shaddai. Na katika kanuni ya kupokea uponyaji, tunapokea uponyaji kwa kupigwa kwake Yesu. Yeye alipigwa ili wewe uponywe. Alipigwa, umeponywa. Kwa kupigwa kwake umeponywa, sio kwa matendo yako, sio kwa maneno yako, ni kwa kupigwa kwake wewe umeponywa. Kwa hivyo chochote kinachoonekana kuwa ni cheti cha tabibu kinachonena huu ndio mwisho wako, huu hauwezi kuwa mwisho wako. Hii si habari ya kuombolezewa kwako tena, kwa kuwa yeye aliye Jehova Rafa ndiye Bwana Mungu mponyaji wako, na alitume neno lake saa hii kama linavyokujilia likakuondoe mahala pa kitanda kile cha ugonjwa wa kupooza, likuondoe mahala pale pa taabu ya vidonda vya tumbo, likuondoe mahala pale pa vifungo na mateso ya usiku kucha, likuondoe katika jina la uweza la Yesu Kristo. Tatu, ni wakati gani unahitaji Mungu kuingilia kati maisha yako? Ni pale ambapo kwa hakika marafiki wameshakutenga nao wamekufuta katika kumbukumbu ya nchi ya walio hai. Mpendwa msikilizaji, kati ya mambo yaliyo ya baraka katika maisha ya mwanadamu ni pale ambapo Mungu atakubarikia na marafiki wa heshima na hadhi, watu walio wa kweli na waaminifu, watu watakaoona furaha kuona unainuka, watu ambao ni kama Samuel kwa Sauli na Daudi. Yeye aliwapaka mafuta wakae kwenye kiti cha enzi, na yeye hana uchungu wala hakitamani kiti hicho cha enzi. Watu wale watakao ugua na kuwa na machozi mahala pa machozi yako, na watu wale watakaofurahi furaha yako. Watu hao ni Mungu tu awezaye kuwaleta katika maisha yako. Lakini wako wale ambao ni kama rafiki zake Ayubu, watu wanaoitwa kuwa ni wafariji wataabishaji. Hawa katika saa ambayo Ayubu ameanguka katika dhoruba za maisha, walikuja wakaongeza uchungu na huzuni yake zaidi. Ni aina ya marafiki waliokusahau wakati unapohitaji msaada wao zaidi, marafiki wanaokubeza na kunena habari ya hatia usizokuwa nazo wakati ukiwa mavumbini, unapohitaji mkono wao kukuinua ili uketi mahala pa salama. Wakati wamekusahau, wamekufumba kinywa, huu ndio wakati unapohitaji Mungu kuingilia kati maisha yako. Je, wewe ndiwe? Mungu na aingilie kati maisha yako katika jina la uweza la Yesu Kristo. Nne, ni wakati gani unahitaji Mungu kuingilia kati maisha yako? Ni wakati unapokuwa na madeni na hauna pesa yoyote inayoingia katika maisha yako. Mpendwa msikilizaji, unapokuwa huna kipato chochote, lakini maisha yako yanaunganisha kutoka bili moja kwenda nyingine, nawe ukamanage ukalipa bili zinazokukabili na ukawa huna akiba yoyote, kuna matumaini na kujipa moyo kwa namna fulani kwamba kesho inakuja, mambo huenda yakawa sawa. Lakini wakati unapokuwa na deni na hakuna pesa yoyote inayoingia katika maisha yako, na hasa ukikutana na wale wadeni wanaodai deni vibaya, asubuhi wamekukumbusha kwa barua, jioni wanakukumbusha kwa onyo, kesho yake asubuhi wamekuja na mgambo, na jioni wanakupeleka baraza la kata. Ni wajumbe ambao watakuandikia emails, watakutumia jumbe, watakupigia mara 60 mara 70 kwa siku. Nawe unajiuliza, hata kama ningekuwa sitaki kulipa deni hii, kuondoka katika adha yao watu hawa nifanyeje ili niondoke katika adha hii? Unahitaji Mungu aingilie kati maisha yako na aingilie kati alasiri hii ya leo. Yeye aliyeingilia kati maisha ya mwanamke yule mjane wa nabii aliyelia kwa Elisha, naye akamuuliza una nini? Chupa moja ya mafuta ikawa majawabu ya kulipa deni za wote waliomdai. Watoto wake hawakuuzwa tena, naye akaishi katika utele wa hazina iliyosalia kutoka katika muujiza ule. Mungu aliingilia kati. Tano, ni mtu wa namna gani unahitaji, ni wakati gani unahitaji Mungu kuingilia kati maisha yako? Ni pale ambapo kamba za mauti zimekamata maisha yako na mauti inautazama uso wako, unakabiliana nayo uso kwa uso. Mpendwa msikilizaji, maisha ya kila mwanadamu, kitisho kilicho kikubwa na kitisho ambacho hakiwezi kuwa kitisho zaidi ya hicho ni pale ambapo mauti ndiyo inayokuwa kitisho cha maisha ya mtu huyu. Hufika nyakati, ikiwa ni kwa magonjwa au maradhi au kwa roho ambayo wewe mwenyewe uchagua kutamani kuuondoa uhai wako, ikawa ndiyo mauti inayokutazama uso kwa uso. Mpendwa msikilizaji, ni katika wakati kama huu ndipo unapohitaji Mungu kuingilia kati maisha yako. Nakumbuka moja ya siku, huyu mama ambaye alikuwa amepoteza kazi yake, naye ameishi akiwa na nyakati zilizo ngumu sana. Ana mtoto mmoja tu ambaye yuko kule Tabora. Yeye alikuwa anafanya kazi Dodoma. Ana ndugu zake hapa Dar es Salaam.
Mara alipokuwa amekuja kwa hawa ndugu zake, akaletwa kanisani ili aweze kusali pamoja nao, maana ndugu zake ni washirika wetu. Naye katika siku ile Mungu alimtembelea akageuza kila kitu cha maisha yake. Na hatimaye anapokuja kuniona ofisini akasema ukiri huu kwamba nilikuwa nimeandaa kwenda kuchoma moto kila kitu nilichokuwa nacho kule Dodoma. Sikujali kama itaungua na nyumba ya mwenye nyumba, lakini nilitaka nichome moto kila kitu. Alafu nimeshaandaa sumu ambayo ningekunywa mimi na kumnywesha mwanangu ili nisife mimi nikamwacha peke yake huku. Naye akawa anajiuliza swali lililompa kucheleweshwa ni moja tu, ikiwa huyu mtoto, maana ni mtoto alikuwa anasoma form 2, kama atakubali kuinywa ile sumu niliyoiandaa. Wakati akiwa anatafakari kama huyu mtoto atafanyeje ili akubaliane naye anywe hiyo sumu ambayo yeye pia atakunywa, Mungu akaingilia kati. Alijikuta yuko pamoja nasi mji wa Bwana. Na sasa ni kati ya miaka miwili mitatu imepita, Mungu ameyaponya maisha yake, ameondoka mahala pa kukabiliwa na roho ya mauti kabisa. Nanena na maisha ya mtu ambaye mauti inautazama uso wako, Mungu ataingilia kati maisha yako. Jambo lile la sita, ni wakati gani unahitaji Mungu aingilie kati maisha yako? Ni pale ambapo wale wanaokufanyia dhihaka wanakudhihaki huku wakisema, yuko wapi Mungu wako? Kama kweli unaomba, kama kweli unasali, kama kweli unayo haki, kama kweli wewe Mungu anakusikia, yuko wapi Mungu wako? Mungu huyu ataingilia kati. Yeye aliyenena, Mungu huyu mnayemtafuta ataonekana upesi katika hekalu lake, akaonekane wala si kwa kuchelewa, bali upesi hekaluni mwake, akageuze kila namna ya umateka wako. Ndiyo, akomeshe dhihaka, akomeshe maswali maswali, naye akupe wewe majawabu yale yatakayokuwa ni matendo yaliyo dhahiri. Kwa matendo hayo anayokutendea yakawe majawabu ya kufumba kila namna ya kinywa cha dhihaka juu ya maisha yako dhidi ya Mungu uliyechagua kuandama njia zake. Saba, ni wakati gani unahitaji Mungu aingilie kati maisha yako? Ni katika kila wakati ambapo hali ya fedheha, hali ya kuaibika inakukabili uso kwa uso. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 28 mstari wa 3, Biblia inatueleza habari ya namna ambavyo Paulo alikuwa ameokoka kutoka mahala pa dhoruba kali baharini. Wamefika katika mmojawapo ya visiwa vilivyo Afrika Kaskazini, siku hizo kungeweza kuitwa Melita. Na hapo tazama, majira ya dhoruba yamekoma, lakini akachukua mzigo wa kuni ili aulete kwenye moto, ili aendelee kuufanya moto uwe wa kufaa kuwapa joto wote wanaowazunguka. Hakujua mzigo wa kuni aliyoubeba, nyoka alikuwa amejizonga humo, na nyoka huyu akauzonga mkono wake na kuugonga. Waliosimama wa kisiwa kile wakamtazama wakisema, haikosi mtu huyu ni muuaji, haki haikumwacha aishi. Ingawa ameokoka katika dhoruba ya baharini, nyoka amemgonga wa sumu kali, na nyoka huyu hawezi kumruhusu kuishi hata dakika 5-10 zijazo. Paulo akawatazama, mbona sumu haimgusi wala sumu na madhara ya nyoka hayamtendei madhara katika mwili wake? Wanaulizana. Paulo akawaambia, njooni mwote moto, na kwa nini mko mbali?
Nao wakageuka wakasema, huyu si mwanadamu wa kawaida, ni Mungu aliyekuja katika umbo la mwanadamu. Wakapiga magoti wakisujudu wamwabudu. Wakaleta ng'ombe, wanataka kutoa dhabihu kama watu wanaotoa kafara kwa Mungu. Paulo akasema, mimi ni mwanadamu kama ninyi mlivyo. Tofauti kati ya mimi na ninyi, ninalo tumaini ambalo nanyi mkilitumaini mtakuwa kama mimi nilivyo. Ni Mungu anapoingilia kati. Angeanguka saa ile akafa. Kila namna ya fedheha ilikuwa iwe juu yake, maana watu hawa walianza kucreate story ambazo hazipo, kwamba huyu ana dhambi ya mauaji na pengine haki haikumwacha kuishi. Kwa nini afe wakati ametoka kwenye wokovu wa kuokoka katika dhoruba kali hivi punde? Maneno ya ubashiri wa uovu, maneno yenye kufedhehesha, maneno yenye kukuvua nguo, maneno yenye kukupaka matope, maneno yenye kukufarakanisha na wale walio wema wa kukuthamini, yatatoweshwa na kufanywa kuwa batili pale Mungu anapoingilia kati maisha yako. Na jambo lile la mwisho, wakati gani unahitaji Mungu kuingilia kati maisha yako? Ni pale ambapo maisha yako yanafuata kile ambacho tunakiita the evil pattern, kielelezo ambacho kwa hakika si kielelezo kilicho sahihi. Maisha ya watu mara nyingine yamenenwa kwa sura mbaya, kwamba tazama alivyo, kama alivyo baba yake vile, tazama alivyo, ataishia kuwa kama mama yake alivyoishia, tazama alivyo, kama babu yake, tazama alivyo, kama bibi yake, tazama alivyo, dada zako wote waliishia hivyo hivyo, na wewe nawe ni mmoja wao. Kaka zako wote waliishia hivyo hivyo, na wewe utaishia kuwa hivyo hivyo. That is following the evil pattern. Ni maisha ya mtu yanayofuata kielelezo kisichofaa. Yeye aliyekuja atengeneze njia na mapito kwa ajili ya Yesu Kristo, Yohana Mbatizaji, maisha yake yalionyesha sura tofauti kabisa. Ni mwana wa kuhani, lakini hakufanya kazi ya huduma hekaluni. Aliondoka kaenda porini, akala nzige na asali, na watu wakauacha mji wakamfuata kule alikokuwa. Hiyo controversy, namna ya utata wa maisha yake ulianza kuanzia siku alipotungwa mimba. Baba yake akawa bubu, na sio tu kwamba alikuwa bubu mzee Zakaria, lakini siku wa mtoto alipozaliwa wakataka kumuita jina lake Zakaria, maana yake wanataka taabu na mateso ya Zakaria yarudie kwa mwanawe. Mama akakataa, akasema huyu ataitwa Yohana, na familia yote wakasema hakujawahi kutokea mwanadamu katika ukoo wetu anayeitwa Yohana. Aha, wao waliowahi kuyajua ni yale yale yaliyowahi kuwatokea watu wa ukoo, kwamba hayo ndio lazima yaendelee kuwatokea wale wanaozaliwa. Mungu anapoingilia kati maisha yako, yale yaliyowatokea babu na bibi, baba na mama, na wale waliokutangulia, sio lazima ya kutokee wewe. Yeye na akupe mwanzo ulio mpya na maisha yaliyojawa na matumaini. Nini cha kufanya? Ondoa moyo wa hangaiko na mashaka, yeye ataingilia kati. Pili, nini cha kufanya? Uwe na imani iliyothibitika, imani iliyothabiti. Yakobo katika moja ya nyakati zake alipokabiliana na malaika akasema, sikuachi usiponibariki. Hii ni imani iliyothibitika. Inamaanisha nini? Imani yako haiyumbiyumbi. Leo uko na ya Mungu, kesho uko na ya uganga. Leo uko na ya Mungu wa kweli, kesho uko na ya dunia. Leo uko katika hali ya kutafuta utakatifu, kesho umekuwa najis kabisa. Thibitika katika yeye, Ataingilia kati maisha yako. Tatu, uwe na moyo ulio imara. Kwa lugha nyepesi ningeita uwe king'ang'anizi. Mwanamke mmoja anaitwa mwanamke Mfoenike huyu au Mkananayo katika kitabu cha Mathayo 15. Wanafunzi walisemezana wakimwambia Yesu, mfukuze, anatupigia kelele. Yesu akasema, si vema kuwapa mbwa chakula cha watoto. Naye akang'ang'ana akasema, hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Yesu akasema, hata kwenu ninyi ambao ni Wayahudi kweli kweli, huyu ni mwanamke mataifa, sijaiona imani kama yenu, sijaiona imani kama yake. Akanena, mama, imani yako imekuponya. Na saa ile mtoto wake akawa mzima. Nne, nini cha kufanya? Ambatana na watu walio katika mwelekeo wa maombi ya kumwomba Mungu wa kuingilia kati. Matendo ya Mitume sura ile ya 4. Kina Petro akiisha kutishwa sana, walitoka wakaenda katika kundi la watu wao waliokuwa wakiomba, nao wakawaeleza habari ya yote kwamba Mungu atendaye matendo makuu ametuokoa na mikono ya waovu hao. Nao wakaomba pamoja wakisema, E Bwana, yatazame matisho yao, ukaingilie kati, ukatukomboe. Kwa nini? Ni kwa sababu Mungu huweza kuingilia kati yeye mwenyewe, nimenena, na huweza kuingilia kati kwa mkono wa malaika wake, na pia huweza kuingilia kati kwa hatua ya tatu kwa kupitia watumishi wake manabii, kupitia wale aliyowapaka mafuta. Na nena na maisha ya mtu ambaye Mungu amenena nawe kwa dondoo hizi 7 za awali na 8 zilizofuata. Ikiwa wewe maisha yako hujamkabidhi Yesu bado kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hii na iwe fursa yako ya kwanza kabla ya mimi kuomba nawe maombi ya kuruhusu Mungu kuingilia kati maisha yako. Ikiwa uko tayari, weka mikono yako yote miwili kifuani pako, omba nami. Sema, E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Tawala roho yangu, nafsi yangu, mwili wangu. Unifanye kuwa wako milele. Kwa kufuta jina langu katika kitabu cha hukumu, naomba uandike jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Unifanye kuwa wako milele katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kama umeomba maombi hayo, wewe umeokolewa tayari. Unastahili maombi yangu nitakayoomba nawe na kila mmoja hivi punde. Lakini kabla ya hayo, ENCC Mji wa Bwana, tuko mahala panaitwa Mbezi kwa Msuguri. Ni mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Na tarajia utafanya uamuzi wa watu walio wa hekima na busara tunapokutana moja kwa moja katika madhabahu ya ENCC Mji wa Bwana kesho kutwa Jumapili asubuhi kuanzia saa 3. Mtiririko wa ibada zetu zinaanza, na mkono wa Mungu usikuepuke wewe. Kwa wale ulio mbali wowote ule ambao mikono yako ina uwezo wa kufikia madhabahu na nyua za mji wa Bwana kupitia social medias, tafadhali nenda katika Hebron Media. Hebron Media hii ni media ya, ni platform ya ENCC Mji wa Bwana. Hapo utaweza kuambatana nasi live katika ibada zetu zote kupitia YouTube, na kwa Facebook nenda ENCC Mji wa Bwana, na hizi zitakulink katika platform zetu nyingine ambazo baraka ya Mungu haitaepuka maisha yako.
Tupigie au kututumia ujumbe kwa msaada na maelekezo zaidi au maombi au ushauri kwa 0719 388 159. Hii ni 0719 388 159. Vodacom 0752 881 933. 0752 881 933. Tigo 0715 24 20 24. 0715 24 20 24. Airtel 0687 22 77 17. Ni 0687 22 77 17. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako saa hii, nikiwa tayari kuomba kwa ajili ya kila mmoja kwamba Mungu aingilie kati maisha yako. Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, ni nani aliye Mungu ila wewe, mwenye kuogofya katika sifa zako, utendaye maajabu ndiwe. Unyoshe tena mkono wako usioweza kuzuilika juu ya maisha ya msikilizaji huyu, hata iwe ya kwamba kila tatizo lililokataa jawabu la mkono wa mwanadamu lipewe jawabu lake alasiri hii ya leo juu yake, apewe jawabu lake katika jina la uweza la Yesu Kristo. Marafiki wamemkatia tamaa, matabibu wamemkatia tamaa. E Bwana, uliyegeuza umateka wa Ayubu, naam ndiwe uliyegeuza umateka wa Israeli, nao wakawa kama watu waotao ndoto. Geuza e Bwana, geuza umateka wake, agangwe, aponywe, apewe ushuhuda wake. Mungu mwenye enzi yote, mwondolee laumu ya deni ile, mwondolee kamba za mauti, mwondolee dhihaka na pigo la ulimi, mwondolee fedheha na roho ya kushindwa. Mpe mwelekeo wa maisha ya ushuhuda mpya. Yeye asianguke kama wale waliomtangulia walivyoanguka, asikwame kama wale wengine walivyokwama, asiishie mahala pa matarajio ya uovu yanayotarajia kwamba ule ulio wa fedheha ndio utakuwa mwisho wake. Mpe kusimama na kuthibitika juu ya mwamba asiyoweza kuupanda yeye. Yale uliyoyatenda katika Samaria, katika Wafalme wa Pili 7, tenda kwa ajili yake kwa kuingilia kati mwenyewe. Geuza e Bwana, geuza kwa kuwafanya hao wamwandamao kuandamana wao kwa wao. Mpe pumziko la kweli, mpe shuhuda za kweli, mpe kuinuliwa na kukutukuza pande zote. Asante, maana hivi ndivyo ilivyotendeka kwa wewe, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Bishop Dr. Manasseh DM wa ENCC, mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Shalom.